Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali unataka matokeo yaonekane, ushavipanda, lakini kuna kitu kinazuilia, kuna roho zinakaa hapo zinazozuilia yale uliyoyaotesha, yale uliyoyapanda ndani ya bustani yako. Bustani yako inaweza ikawa ni biashara yako, ndio bustani yako. Haleluya. Inaweza ikawa ni ofisi yako, kile unachokifanya, inaweza ikawa ni mawazo ulionayo. Haleluya. Ikawa ndio bustani, ndipo unapanda vitu vyako, ndio na, lakini mwishowe kuna matokeo, kuna matarajio. Haleluya.
Amina.
Anasema moyo unaugua yakichelewa yale ambayo uliyotarajia. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu kuna mambo anayotarajia. Haleluya. Wewe ukasema mimi sitarajii chochote kile. Haleluya. Hata Januari hii unatarajia, hata leo hii, kesho kuna mtu anatarajia. Haleluya.
Amina.
Hakuna ambaye ana matarajio, hakuna kitu ambacho mtu atarajii. Haleluya. Maana kwenye Mhubiri anasema panda asubuhi, hata jioni usizuie mkono wako kupanda, kwa sababu hujui ni ipi kati ya hiyo itakayo ota. Inaweza ikaota moja au zikaota zote. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unapanda, lakini lazima ujue unapopanda tunatarajia kuvuna. Hakuna mtu ambaye anapanda mahindi ategemee akae tu hivyo hivyo, ategemee kwamba kuna kuvuna. Haleluya. Lazima apalilie, aondoe magugu, atie samadi, atie mbolea, aweke na kuweka dawa kuua wadudu ili wasiharibu. Haleluya. Ili mwishowe apate furaha. Haleluya. Unachokipanda mwishowe kinakupa furaha, kinakupa amani, kinakupa kuongezeka, kinakupa kuzidishwa. Haleluya. Nasema kuongezeka tena furaha, shukrani za kuimba. Haleluya. Kwa sababu ya yale ambayo unayategemea yapate kuota ndani ya hiyo. Kama yanatakiwa ya kufurahishe, yakupe amani, lazima upate kujua. Kama huoni amani, kama huoni furaha, huoni kile ambacho unachokipanda, ulichokiotesha, ulichokipanda ndani ya bustani yako, kwenye biashara yako, umeweka milioni 2, umeweka milioni 3, umeweka 200,000, lakini huoni matokeo yake mwishowe, huoni faida yake, huoni furaha yake, huoni kushukuru pale, huoni sifa pale, tayari ujue hapo kuna vazi limevikwa mahali hapo linaozuia yale mema yako yasitokee. Haleluya. Nasema hapo lazima ushughulike kuondoa hivyo ambavyo vimekaa kuziba matokeo yako. Matokeo ni furaha yako, yale ambayo umeyaweka, uliyoyapanda, ya mwishowe yakitokea unafurahia. Je, mtu umepanda kitu kizuri kwenye biashara yako, mwishowe unaona hakiendelei, kimekufa. Haleluya. Je, utakuwa na furaha? Utakuwa na kicheko tena? Itaingia huzuni, itaingia masikitiko.